Sawa.
Bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Ukiwa na vazi nzuri, ndipo atakufurahia wewe. Na ni matendo mema, ndipo atakufurahia wewe. Bwana harusi amefurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Ukiwa na vazi nzuri, ndipo atakufurahia wewe.
Nyumbani mwa Bwana wangu siku zote, siku zote. Nitaimba jinsi alivyonipenda hata akajitoa kwangu.
Macho yako ni kama ua, tazama, tazama macho yako, nasikia sauti yako. Ni tamu mupenzi wangu, ni tamu mupenzi wangu, mupenzi wangu, nitakulinganisha na nini?
Leo ni shangwe, ni furaha kwa ndugu zetu. Wameunganishwa leo. Mungu aliumba Adamu, kamweka kama Edeni, kuishi pekee kuishi pekee
Tunataka kujifunza neno lako. Tunaamini kwamba malaika wako watatushiriki, utaratibu wote uendelee kuongozwa nawe. Tunaomba ni hivi katika jina la Yesu, amen. Mimi ambaye mnazungumza kwa dakika kidogo ambazo tutazifanya hapa, si muda mrefu ambao tutaufanya. Tutaomba kila mmoja mahali anapokaa kuweza kutii utaratibu ambayo atapewa na wale wanamkalisha, ili sote tuweze kuchangia furaha pamoja na Bwana wetu apewe sifa. Mimi ambaye nataka kuzungumza nanyi naitwa kwa jina la Jonathan Amani, nikiwa mshiriki wa kanisa la Kankana, na ni furaha kubwa kuona sote tumekutana tena na chumba kimejaa kwa ajili ya furaha, sote tukifurahi pamoja na jamaa hizi. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Hii ni harusi takatifu, na harusi Mungu ndiye ameweza kuiweka. Mungu ndiye aliweza kuwa mwanzilishi wa harusi duniani, na yeye ndiye amewapa watu wote kuweza kutii utaratibu huu, na ni furaha kwa kuwa amewezesha wandugu zetu, kaka yetu na dada yetu kuweza kufanya tendo hili ambao mnawaona sasa leo wakitabasamu, wakifurahisha hata na jamaa na kanisa nao tukifurahi pamoja nao. Tunataka kuongea maneno ambayo ina kiini kisemacho siri ya kupata amani katika ndoa. Siri ya kupata amani katika ndoa. Amani ni kitu kizuri, pia ni kitu cha muhimu sana maishani na tena cha thamani. Na amani haipatikani kwa sababu ya nyumba nzuri, si katika majengo mazuri ambapo amani katika jamaa, katika ndoa hupatikana. Pili, amani katika jamaa ama katika ndoa haipatikani katika cheo. Si sababu Wenye cheo ndio wanaweza kupata furaha katika, yaani amani katika ndoa zao, sababu baadhi ya wengi ya watu kama hao huwa wanaishi bila usalama nyumbani zao, watu wakizarawana, wakitengana sababu ya masomo, sababu ya mali na vitu vingine, lakini amani haiwezi kupatikana kupitia hicho cheo. Pia amani katika ndoa haiwezi kupatikana sababu ya utajiri au urembo ambao wanandoa wanayo. Kweli msichana wetu ni mrembo na kijana wetu naye ni mrembo pia, lakini amani yao katika ndoa haitatokana na vile wanavyovaa vizuri. Ndio wamevaa vizuri leo, wanaangaa wote na wote wenye kuwa hapa, hakuna mahali pengine tunatazama isipokuwa kwenye watu hawa wawili. Asante kwa kuwa muweza kushiriki hii na Mungu awabariki. Pia tunataka kusoma katika Biblia mafungu mafupi mafupi ambayo hata tukawisha. Tutazungumzia vipengele fulani fulani ambavyo vinadhihirisha kuwa vikionekana katika maisha ya wanandoa, amani inaweza kuonekana katika ndoa yao. Jambo la kwanza ambalo linambidi kila mwanadamu, ambayo inambidi kila mtu ambaye anatamani kuwa na amani katika ndoa yake, jambo la kwanza ni kumkaribia Mungu. Tukisoma katika kitabu cha Ayubu kwenye fungu lake la 22 kwenye mstari wa sura 22 mstari wa 21, Biblia inatuelezea kwamba Ayubu sura 22 nafika mahali pale, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Ili watu wawe na amani, wanapaswa kumjua Mungu. Ayubu 22:21. Ndivyo mema yatakavyokujia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Ukimrudi Mwenyezi utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali na hema yako. Watu watapata raha maishani mwao katika nyumba zao watakapoondoa uovu ndani ya nyumba zao, na pia watakapoambatana na Mungu vizuri vizuri. Tukisoma pia kwenye kitabu hiki sura yake ya 11 mstari wa 13 wa kitabu hiki, sikia jinsi wanaandika. Lakini inasema kitabu cha Ayubu 11 kwenye andiko hili sura ya 13, wewe ukiuweka moyo wako kwa uelekeo na kumnyoshea mikono yako, ikiwa una uovu mkononi mwako, uweke mbali nawe, wala usikubali upuuzi kukaa hemani mwako. Usikubali mabaya yaonekane katika nyumba yako. Roho ameandikisha katika Biblia kuwa nyumba zetu ndizo hema zetu. Hasa Mkristo ambaye anataka kuishi ama kila yeyote ambaye anataka kuishi kwa amani katika nyumba yake, sherti aweze kuweka mambo mabaya yawe mbali yake, yasionekane katika nyumba yake. Na maovu yote ni dhambi, na kila kitu chochote unachokifanya pasipokuwa na imani huwa dhambi kwako. Katika kitabu cha Zaburi 127 mstari wa kwanza inasema, Mungu kama hajenge nyumba, waijengao wachoka bure. Kweli Waziwazi, jamaa ambayo haina Ukristo, unyumba ambao hakuna Ukristo ndani yake, amani, usalama, utulivu, utaratibu, yote haionekani katika nyumba hizo. Inasema Bwana asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Bwana ndiye anajenga nyumba. Hakuna ambaye anaweza kujidai ya kwamba ikiwa ameujenga ni sababu ameweza kusoma masomo mengi, sababu hakuna aliyesoma masomo na kuweza kupata cheti cha ushindi na kuweza kusema kwamba yeye ni hodari katika ujenzi wa nyumba. Unyumba ni masomo ambayo watu huingia ndani yake na kumaliza miaka yao ya kuishi duniani kabla hawajapata kitambulisho ya kudhihirisha ya kwamba wameweza kuwa shujaa katika kujenga nyumba. Tuambatane sote kwenye andiko hili na kuzingatia ya kwamba Bwana ndiye anatujengea nyumba, na sote tunapotamani kupata amani katika nyumba zetu, sherti tuweze kuambatana na Mungu. Jambo la pili ni kwamba watu wote wanaotaka kupata amani katika nyumba zao ama katika ndoa zao wanapaswa kumwamini Yesu na kumfanya mwokozi wa nyumba yao. Kumwamini Yesu na kumfanya mwongozi wa nyumba. Kiongozi mzuri ndiye anayewezesha wale anayewaongoza kufikia kwenye hatua nzuri tena yenye kufurahisha. Yesu akawa mwongozi wa jamaa yako, wa nyumba yako, utafurahi maisha yako yote, kwa kuwa yeye ndiye atakuwa mwenye kukupatia shauri zote na kuongoza hatua zako zote. Lolote utakalolifanya nyumbani utamuuliza kupitia maandiko, ni nini napaswa kufanya ili niweze kuwa nimetimiza haki yote. Kwenye fungu la Isaya 9 mstari wa 6, andiko inasema hivi, 9:6 Isaya inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, naye na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Yaani neno ambalo nilitamani hapa ni hili, mshauri wa ajabu. Mshauri wa ajabu katika nyumba ni nani? Ni Yesu. Pia jambo la pili ni kuwa yeye ndiye mfalme wa amani. Ukitaka amani katika ndoa yako, sherti uweze kuwa na Yesu katika nyumba yako. Hilo ni jambo la pili ambalo tumeligusia, siri ya kuwa na amani katika ndoa yako. Jambo la tatu, ndoa ambayo inatamani kuwa na amani. Hili jambo la amani tunapolizungumzia, tusilizungumzie kwa kupita tu, sababu utakapokosa amani rohoni mwako, kweli itakuletea kinyongo maishani mwako yote, kwa kuwa yule ambaye amekosewa na mpenzi wake anakuwa na kidonda ambacho kitabaki katika roho yake siku zake zote za maisha. Ndiyo maana ili uweze kupata amani kamili, sharti uweze kumfanya Yesu kuwa mwongozi na kuweza kukuongoza maishani mwako yote, na nyumba yako aweze kuiongoza, kwa kuwa Yesu ndiye mfalme wa amani, kama vile Isaya amekwisha kusema katika Isaya 9 mstari wa 6. Jambo la tatu, siri ya tatu ya kupata amani katika ndoa ni kutii neno la Mungu. Kutii nini? Neno la Mungu ndilo kitabu, ni kitabu Biblia hii ambayo tumelipewa kuwa mwongozi wa kanisa, yaani ndiye bibi harusi ambaye imeandikwa katika Ufunuo. Na pia haya tunayoyaona vile mlivyowaona wakitembea pamoja wakifurahi, Na vile mnavyoona bibi harusi akiangaa, ni sababu anadhihirisha kanisa la Mungu ambalo litamlaki Yesu atakaporudi hapa karibuni, na yeye ambaye ni bibi harusi, yaani kanisa, anapaswa kutii neno na nyumba. Sasa sababu ndiyo mbingu ndogo, zingatia hilo. Pia katika nyumba ndipo kila mtu anatosha malezi na furaha ya huko nyumbani ndiyo ya maana katika maisha yetu. Na sasa katika Zaburi 119 mstari wa 133 kuna jambo la kuzingatia pale ambalo nataka tuweze kulitafakari sote pamoja. Sikia jinsi Roho ameandikisha katika Biblia na watu wanapaswa kutii neno la Mungu. Inasema hivi: uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Yeye anasema uzielekeze hatua zangu katika neno lako, ili uovu isije ikanimiliki, yaani ikanitawale. Ombi lake huyu. Nasi pia tumuombe Mungu maovu yasionekane katika familia zetu, tukiwaombea na hawa ambao wameweza kuambatana leo, wamefunga ndoa. Mungu ndiye amewaambatanisha, amewaunganisha. Mwanadamu hana uwezo hata kamwe ya kuwaunganisha watu wawili, sababu watu wawili hawezi wakaenda kwa pamoja pasipo kupatana. Kuna watu wanaojipatia mamlaka ya kuweza kuambatanisha watu, na hii ni imani bandia ambayo imeonekana katika dunia hii, ili shetani apiganishe msingi wa ndoa na ndoa iweze kuchafuliwa na imani potofu za leo, ili mtu mmoja ajipatie mamlaka ya kuweza kuwaunganisha. Je, ninyi nanyi hapa, nani aliweza kushiriki mazungumzo kati ya hawa wawili? Hakuna hata mmoja. Yawezekanaje sasa mwanadamu ambaye ametoka pembeni aje akawaunganishe? Hiyo ni upotofu. Hiyo ni desturi ya madhehebu ambayo matengenezo leo sherti aweze kukosoa na kuweka watu kwenye njia nzuri tena ambayo inaambatana na maandiko matakatifu. Hasa yeyote ambaye anasikia neno hili, jinsi tunavyoomba kuwa kila jamaa ili ipate amani katika ndoa, sherti waweze kutii neno, na hili neno watakapolitii ndivyo wataweza kuambatana na hili neno linalosema, uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki, uovu usitawale nyumba. Na kila mmoja hapa, wale ambao wamekwisha kumiliki nyumba zao, kweli hakuna ambaye anaweza tamani maovu yaonekane kwake. Kweli ile hakuna ambaye anatamani kwake kuweze kuonekana na hatia. Kila mmoja anapenda labda msichana wake naye afanye ndoa kama na vile huyu amefanya ndoa. Ndoa jinsi ilivyo takatifu, wote hapa tumesimamisha kazi zetu, miradi zetu sababu ya watu wangapi? Hasa huyu msichana ameweza kufika kwako, aliweza kusalimia hata siku moja. Kwa nini umekuja kumtazama? Tusione yale, bali tujue ya kwamba kitu sawa na ndoa ni baraka toka kwa Mungu, na ni Mungu ndiye ameandaa hii. Ili ya muhimu ndani ya hii tuzingatie ya kwamba hivi karibuni Bwana harusi Yesu Kristo karibu kutokea mawinguni akutane kanisa lake, tumlaki wapi? Hewani. Na watakatifu sawa vile unaona wasichana wamevaa meupe, hata na bibi harusi mweupe tena. Kijana ameweza kumlaki msichana. Ni vile vile kanisa nalo litamuona Yesu akitokea na kumlaki mawinguni. Na hiyo ndiyo ombi letu sote. Ndiyo maana wapendwa, Harusi ni kitu cha kufurahisha. Tuendelee basi na kipengele kingine, ni kwamba mwenye anataka amani ifike katika ndoa yake, ni jambo la nne ni kushika amri 10 za Mungu. Amri 10 za nani? Hizi amri 10 watu huenda wakizitamka vile wanavyotaka na kuzipangapanga vile wanavyotaka, lakini hizi amri 10 za Mungu, muundo wa amri hizi hata na unabii yote katika kitabu hiki cha Biblia, amri za Mungu ndizo msingi wa maneno yote yalikuwa katika kitabu hiki. Neno la Mungu likikaa katika nyumba yako, nyumbani kwako hakutakuweko na miungu. Mungu kimfanya wa kwanza maishani mwako, mke wako hata kuzuia kumtumikia Mungu. Sababu kakuzuia kumtumikia Mungu, utakuwa umfanya Mungu naye atakuwa amechukua nafasi ya Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo sasa, tii amri za Mungu ili upate amani nyumbani mwako. Jambo la pili, ukatii amri za Mungu, hakuna sanamu ya kuchongwa utakayoiweka nyumbani, au wamoja wanaweka hata picha kwenye vibambazi vya nyumba zao, ili wanapoona kiumbe ambacho walikuwa wakipenda zaidi wanakifanyia hata na sherehe, wanalia, wanaonesha furaha yao, wanaonesha kwamba wanakipenda. Lakini amri za Mungu sharti ziweze kuheshimiwa katika nyumba ili amani ionekane. Mungu ndiye mfalme wa amani, Yesu ndiye mfalme wa amani. Sharti tumtii kupitia kutii amri zake, na ndipo amani itafika nyumbani kwetu. Kwa nini wengi hudharau hata ndoa zao na watu kuondoka nje ya ndoa? Na mtu anapoondoka nje ya ndoa anafanya jambo baya, yaani amri ya Mungu inasema usizini. Tayari anayeondoka nje ya ndoa yake amefanya nini? Amezini. Hasa mke wake ana amani, lakini akampata mume ambaye hawezi kuondoka nje ya ndoa yake, si moyo wake unamdai? Yaani sasa Ukristo ndio wa maana katika familia, ili nyumba iweze kuthibitika vizuri. Pia jambo lingine, hivi mke wako akikuacha na kuendea wanaume wengine, wewe mwenye nyumba, baba uliyetoa mali yako na kushughulika katika jambo lote ili kumfurahishe mpenzi wako, kweli roho yako itafurahi? Ndiyo maana amri za Mungu ijapokuwa wengi hawazitii na hawazipendi, na katika mimbara za wengi katika madhehebu kusema ya kwamba amri za Mungu zimeondoshwa, tumeokolewa kwa nini? Kwa neema. Lakini hizi amri za Mungu ni kubwa tena za kuheshimiwa, ili nyumba iweze kujengwa vizuri. Utawaona wamoja wakisema ya kwamba amri za Mungu hazipo, lakini huyu kiongozi ambaye anasema kwamba tumeokolewa kwa neema, mshiriki anayekuwa kanisani katika mkutano akisikia kwamba tumeokolewa kwa neema, yeye ataondoka kwenda kunywa leo, kwenda kufanya uasherati, kwenda kuiba. Ndiyo maana usiku kucha watu hulala katika kelele na vurugu mbalimbali, sababu katika familia nyingi hakuna Ukristo na hakuna amani. Amani imekosekana sababu watu hawakutii amri za Mungu. Haya na mambo mengine, kutamani, kuiba, kushuhudia uongo, haya mambo yote yakiondoka katika familia, sharti amani itaonekana katika ndoa, kiasi ya kwamba hata na wanandoa, mume na mke wanaoishi katika nyumba moja wanafarakana na kusemeana uongo. Anamshuhudia ndugu yake uongo, na andiko inasema usishuhudie jirani yako uongo. Jirani yako wa kwanza ni nani? Ni yule wa ubavuni mwako, ule wa karibu yako, mke wako ndiye jirani yako wa kwanza. Ndiyo maana kitabu cha Zaburi 113 mstari wa kwanza inasema ni heri tena ni vizuri wandugu kuishi pamoja wakiwa wamefanya nini? Wameelewana. Jirani yako wa kwanza ni mke wako, mwingine ni watoto wako. Ukristo usioonekana huko nyumbani si Ukristo wa ndugu. Ukristo unaoonekana hapa kwenye mimbara sio Ukristo, bali vile nyumbani kwako wanakujua na wanakutolea ushuhuda, iwe ni kweli.
Naweza kuja hapa na kutamka maneno mazuri na kuimba na kusoma maandiko vizuri, wengine wanabahatika, lakini ikiwa huo Ukristo unaotamka hapa hauonekani nyumbani, mambo ni sifuri. Watu wajifunze kuwa Wakristo ni ili amani ionekane katika nyumba. Haya basi, tukiendelea tukisoma katika Mithali, Zaburi 80 119 mstari 165 kuhusu jambo hili la kutii amri za Mungu. Biblia inatuambia hivi, ni ushauri wa maandiko matakatifu. Inasema hivi, sharti sote tuweze kuzingatia na kuyatafakari. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Wana amani nyingi, amani chache, amani nyingi, wote wanaotii sheria na kufanya nini? Na kuzifuata. Kuna kuwa sheria katika nyumba, kuna kuwa sheria za Mungu, lakini yenye kuwa juu yote ni sheria za Mungu. Hakuna cha kukwaza wote wanaotii sheria za Mungu, kwa kuwa mapatano wanapatana, masikilizano, heshima wanaheshimiana, mke heshimia mume wake, mume humpenda mke wake. Haya yote yanapoonekana kabisa, usalama huwa nyumbani. Jambo la tano ambalo ni siri ya tano ya kupata amani katika ndoa ni kuongozwa na Roho Mtakatifu ambaye analeta tunda la amani nyumbani. Roho Mtakatifu ndiye analeta tunda la amani wapi? Katika nyumba. Hili tunda la amani linaletwa na Roho Mtakatifu. Kumbe watu wanatamani Roho Mtakatifu na kuongozwa na Roho Mtakatifu, lakini niwaambie, sio roho wa kusema kwa lugha, wa kutikisa, hapana. Roho yule inayomtamka hakuna kingine, ni neno. Utasoma Yohana 6:65. Mwili haufai kitu, maneno ninayowaambia ndiyo roho na ndiyo uzima. Ni andiko lile la Yohana 6:65. Sasa nyumba ili iweze kupata amani inahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu. Utasoma amani hii, amani ambayo tunaizungumzia ambayo inahitajika katika ndoa, katika Wagalatia 5:22 wanatuonyesha jinsi amani hii ni tunda la Roho. Tutasoma, angalia jinsi watu wote wanaweza kutamani haya mambo yaonekane nyumbani kwao. Tutasoma katika Biblia Wagalatia 5:22. Biblia inasema hivi: basi lakini tunda la Roho ni upendo. Si watu wanatamani upendo? Hivi ikiwa tumekuja hapa, maneno yote ambayo tunayasema si kwa ajili hawa wawili, lakini nasi hapa tuna wake, tuna watoto huko nyumbani na tuna unyumba. Huo unyumba, hizo familia zinahitaji kupata nini? Amani. Na ili amani iweze kuonekana katika nyumba, sharti tuweze kutii hizi siri zote ambazo zimepewa na maandiko matakatifu. Si hizi tu, kuna hata pia na zingine. Angalia jambo la kwanza, tutakapokuwa na Roho wa Mungu katika nyumba, kutaonekana upendo. Huu upendo si ule ambao utawaona tu watu wa familia yako, watu wa kanisa lako, watu wa kabila moja na wewe, ambayo utakuwa na upendo kwao, bali huu upendo ambao unazungumziwa hapa ni upendo ambao inatusukuma sisi kumpenda kila kiumbe cha Mungu bila kutenganisha lugha, kabila wala rangi. Katika kitabu wanasema kwanza kuwa tunda la Roho la kwanza ni nini? Ni upendo. Kisha upendo wanasema furaha. Si kila mmoja anatamani kufurahi katika nyumba yake. Hapana kukaa nyumbani wewe unabaki kama Askari jeshi ambaye hana mzaha na mtu yeyote. Na nani anaweza kusubutu kuingia kwenye kambi la wajeshi? Sababu ni watu wenye kutisha. Kuna utaratibu wa kufuata. Nyumba sasa ni nafasi pa kujifurahisha, nafasi ya furaha, si nafasi ya kukasirika, kusema vibaya. Mtu anapokuja unamuonea tu bila hata kujali neno atakalokuambia. Lakini tutaendelea kusoma, inasema furaha, amani ndiyo ya tatu katika tunda za Roho. Matunda ya Roho, ya kwanza ni upendo, ya pili furaha, ya tatu nini? Amani. Na sasa tunatafuta siri ya kupata amani wapi? Ndani ya nyumba zetu, katika ndoa. Na hiyo siri tunaona kwamba ni kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, sababu ndiye analeta tunda la amani wapi? Nyumbani. Kisha kupata hii amani tutapata yafuatayo. Jambo lingine ni kwamba uvumilivu. Kufanya nini? Leo ni wakati wa kuvumilia sana. Sharti tuwe na uvumilivu. Yaani hawa watu leo wanafurahi, hakuna hata mmoja anaweza kumwambia mwenzake vibaya tangu leo katika siku ambazo wamezianza. Lakini kusipokuwa kuvumilia, changamoto za maisha watakapogongana nazo, uchovu ambayo watu wanashinda ndani, wakipita ndani katika maisha haya, inaweza kumlegeza dada. Anakumbuka huko nyumbani uvumilivu umekwisha, yale maneno ya mwanzoni waliokuwa wakizungumza pamoja yanaanza kupunguka kupunguka. Je, uongo ukweli? Ni ukweli, sababu tunakaa kwenye jumuiya. Wamepigana vita vikali katika ujana na leo wamefikia hatua hii ya kufanya ndoa, nasi pia tumeshiriki harusi yao. Si watu waliokuwa na baraka hii, sababu kuna waliorendera jana, kuna watakaorendera leo, kuna wa kesho, kuna wenyewe wanapangilia leo kupanga siku ya kurendera, kuna wenyewe wanakaa hapa wanashiriki ndoa nzuri kama hii, lakini wamekwisha kuwa na ujauzito wakiwa nyumbani kwao. Bongo kweli, wale wote wamevumilia yale yote. Msichana walimvuruga na mazungumzo ya ujinga ujinga huu nyumbani kwao, aliweza kuvumilia na kupambana vita vikali. Walipoanza uchumba wao, wamekutanana na maneno mengi mengi ya kuweza kuharibisha tusiweze kukaa pamoja nao leo, lakini wamevumilia haya sababu uvumilivu samani ni tendo la Roho Mtakatifu. Sasa huo uvumilivu haupaswi kuisha leo wala kesho. Nasi hata pia hii tunda la Roho la uvumilivu inastahili kwa kila mtu, ili anapomwona mpenzi wake aendelee kumvumilia, sababu hawakukomaa pamoja, hawakulelewa pamoja, si watu wa familia moja, tabia ni tofauti. Walikula, kila mtu alikula kivyake. Mmoja anapenda mbungu leo, mwingine anapenda maharage. Mmoja anapenda vijumba, mbele anapiga vijumba, anapekenya kijumba cha mbichi. Mwingine anasema vitaiva mpaka vikaribie kuungua. Watajifunza tabia kila mtu kulingana na tabia za mwenzake, lakini kuna jinsi kila mmoja ana maumbile yake ambayo itambidi kumvumilia mwenzake na kusema nimempokea hivi hivi ndivyo Mungu amemuumba, nimempokea hivi sababu nimempenda na tumefungana pamoja. Hii ndiyo vita ambayo wataifanya, lakini wakiwa na tunda la uvumilivu katika ndoa yao wataweza kujinyakulia ushindi, shetani hataweza kuwashinda.
Jambo lingine ni kwamba baada ya kuwa na uvumilivu ambayo inahitajika leo sana zaidi, kunaombwa watu waweze kuwa na jambo lingine, utu wema. Utu wema, yaani mtu akakukosea uwe karibu kumsamehe kabla haja kufanya nini, haja kuomba msamaha. Lakini kuna wake hapa, kuna waume hapa ambao bado leo wangali chini mwanzoni kwenye sufuri, hawajajua ya kwamba mume anaweza kumwomba mke msamaha, hata pia mke anaweza kumwomba mume wake nini? Msamaha. Zaidi wanaume wengi huwa hawaombe wanawake msamaha. Amemkosea mke, najua wanawake wa mingi wanapenda manguo, wanapenda viatu, wanapenda matelefoni. Ndaenda muuzia telefoni Android, mambo kwishi, tutakuwa tumesamehe. Mke wake naye anasema nimemkosea mume, hata sina nguvu za kumsamehe, za kumwomba msamaha, lakini mume wangu anapenda mihindi ya kuchomewa, nitamuuzia mihindi ya mili sasa, nitaichoma, nitamfanyia surprise ya mihindi ya kuchomewa na dhambi. Hiyo ni udanganyifu sana. Kuwa na utu wema, kubali kunyenyekea, omba mume msamaha, mume omba mke wako msamaha, sababu ni kiumbe kama na wewe. Jambo lingine, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna shida. Watu wanabidi kuwa na kiasi, upole, kuwa mpole, si mke au mume wa kutoa kelele. Mume anaposema anasema kwa sauti ya chini, mke hupiga kelele, sababu pia kuna jinsi tunavyozaliwa katika jamaa za makelele makelele, jamaa za vurugu vurugu. Mtoto amezaliwa anajua kwamba baba anasema kwa sauti kubwa, anatia sauti kabisa ya kushitua nyumba. Na msichana ambaye amezaliwa katika nyumba hiyo anawaza kwamba na huko nyumbani kwenye ataolewa watakuwa tukisema kwa sauti hiyo watu. Hapana, yafaa tuumbike upya, tuwe na upole. Na yule mume ambaye anajua kwamba sharti mume hawezi kuwa mtu wa sauti ya kupiga kelele ya kuleta mtu nyumbani, ili wajue kwamba mume yuko nyumbani. Sababu utakuta watu wenye ambao hawana upole, mume anapoingia nyumbani, mke, watoto, nyamaza, kaa kimya, hapana kuzungumza, sababu afande ameingia. Wengine mume anapozungumza, sababu yeye mke ambaye ni wa kelele kelele, ameona mume wake huko nyumbani ni wa kelele kelele sana nyumbani, akiwa akitoa vurugu huko nyumbani, na mke naye huzania kwamba baada atakapofika kelele ziweze kuendelea. Hapana, sharti watu waweze kuwa na hii tunda ya Roho, wazaliwe upya, wawe wa Kristo, ili ndoa zetu ziweze kuwa na amani. Haya basi, tunaingia kwenye kipengele cha pili. Tumekwisha kuona siri ambazo tunapaswa kuzijua zote ili tuweze kupata amani katika ndoa zetu. Basi hebu tuone pamoja nguzo zinazosimamisha nini unyumba. Mnaona hili jengo hili jengo waliolijenga waliweza kuweka nguzo, nguzo zinasimama ndani, zinasimama ndani. Sasa na unyumba ili uweze kusimama vizuri, sharti ikuwe na nguzo. Ili ndoa isimame vizuri, sharti kuwe na nini? Na nguzo. Basi wanaotamani kujenga tangu leo, wanaotamani kuongezea nguzo, sababu kwa zenye zinapengama, huko zenye zinataka anguka, huko zenye watu waindi wako nachungulia, wanaona ndani. Tunasikilizana? Huko wenyewe leo hawajui watazijenga namna gani. Nguzo ya kwanza ya kujenga unyumba, ya kusimamisha unyumba ni upendo. Ni nini? Ni upendo. Kweli Watu wa Mungu, ndoa za Wakristo wamependana, lakini katika upendo wao wanapaswa kuongezea upendo ile ambayo mimi ambaye hawanifahamu nitafika kwao na kunipokea. Mtu ambaye amekuja na kusikia nionyeshe mahali nitapanga, sababu watengenezaji ndio wanaohusika na kupangia wageni. Kweli ile mnaonyesha watengenezaji. Mgeni asikutane yule mtengenezaji ambaye amemwambia, si wale watengenezaji ambao wanazidishwa na upendo. Sherti akutane upendo umeonekana katika familia zetu, na tukiwa tukipendana tutakuwa tumekuwa nyumba ambayo inatoa mwangaza katika siku hizi za giza. Nguzo ya kwanza ni upendo. Nguzo ya pili ni umoja. Nini? Umoja. Si hiyo nyumba ambayo msika amekuja amefika katika familia, kuliko jamaa ya kijana ifaidike na mtoto mwingine wa pili, jamaa iende kumpoteza na yule ambaye walikuwa naye. Na zaidi sana katika familia ambazo wanaziita kuwa ni familia civilisée, les familles de la civilisation, ambazo ni watu ambao wamesoma, ni watu ambao wamekuwa na mali, wanaishi mjini, hawaishi vijijini. Utakutana umoja hauonekane. Kwa nini? Watu wanapowatazama wanakutana shetani amewaingilia, amewatenganisha sababu ya akili zao ambazo wametengana sababu ya masomo. Unasema mimi nimesoma, kuishi na mtu ambaye hakusoma niweze kusikia hata shauri lake kabla ya kufanya mradi fulani nimzungumzie, haiwezekani. Nitakuwa mimi nimegeuka mjinga, japo yeye nimesoma. Lakini ikiwa umesoma, umesomea kuishi na mke katika ndoa, nani ameweza kuisoma? Sote tunaombwa kuangalia Biblia. Biblia inasema nini? Mbone neno la Mungu ndiyo mwongozi wetu sote. Ole kwa wapagani. Wapagani sharti waweze kuokolewa nao, waokoke, watubu, waige, wapende Biblia, andiko. Baada ya umoja ambao unapaswa kusikia katika nyumba, sharti kuweze kuwa na mazungumzo na kuchangia na kuchangamkiana, kuweze kuwa mazungumzo na nini na kuchangamkiana. Mnajua kuchangamkiana? Si mume anaporudi akitoka kazini, ijapokuwa amesumbuka, amechoka huko, na hapa mjini kunakuwa changamoto nyingi za maisha na masumbufu mengi, sharti aweze kuwa na kiumbe nyumbani ambacho kitamchangamsha. Baada ya kurudi na uchovu mwingi katika kazi, akishughulikia familia, anatamani kupata mke ambaye atamchangamsha. Na pia jambo lingine, aweze kuwa na mazungumzo naye. Lakini kuna hatari kubwa ambayo imo katika familia leo. Unapoingia katika nyumba, unakutana baba, mama, vijana wenye kuwa katika nyumba, kila mmoja anakuwa na smartphone. Nimesema kila mmoja anakuwa na nini? Na simu. Kuliko watu wazungumze, anaangalia nini? TikTok, Facebook, YouTube. Kuliko kuangalia mume, habari za jioni, umeshinda vizuri. Kuliko mume apumzike, amekuta wote, yule kijana wa nyumbani, yule mke wake, wote wako kwenye simu. Wapendwa, tumeingiliwa. Shetani ametuingilia. Shetani amekuja kubomoa uhusiano wa wanandoa kupitia simu hii. Maendeleo ni mazuri, lakini pia yana changamoto yake ambayo pia inatuvuruga sisi, hata pia inabomoa nyumba. Nyinyi wenyewe mna habari toshi na mifano nyingi ambazo zinaonekana jinsi Unyumba wa leo inajengwa ikisimama kwenye mchanga sababu ya maendeleo ambayo tumeyapata leo. Lakini sasa nikuambia kwamba wewe mke unanifuata, wewe mme, mke wako, mme wako anatamani kuchangamshwa na anatamani kuzungumza na wewe. Jambo lingine, nguzo nyingine, kisha mazungumzo na kuchangamkiana. Lakini nikizungumza machache kuhusu kuchangamkiana, utawaona katika familia moja, mume anaporudi, mke hana muda wa kuweza kumkaribisha mume na kupokea begi lake na kuliweka nyumbani. Lakini mgeni akitokea mbali zaidi sana wa familia ya nani, ya mke wa mama, nimesomea uongo? Siwasemee uongo kabisa. Mke anawapenda wakwao sana kuliko wakwao bwana. Hiyo ndio tunaishi, tunasikilizana. Utamwona mke amejawa na tabasamu, amefurahi, amemchekea mgeni kuliko kumchekea mume wake anayeporudi kazini na amechoka. Japo hiyo ameshinda akizunguka mtaani hapa Goma, swati walimpiga kofi, walimrushia mai barabara, waliweza kumuima pesa, hakuweza kupata mshahara, au ametumika, amechoka sana kiakili, lakini anatamani mke wa kumzungumzia na kumchangamsha ili naye afurahie kukua wapi kunyumba. Kama ile furaha ipatake kunyumba, mama, nikwambie atakuwa anachelewa kufika kunyumba, apitie kude dola. Mnapajua? Apitie kude dola, angalie miziki bako nacheza, venye bako nafanya michezo, venye bako nazungumza, anapitisha muda wake huko sababu amekosa nafasi ya kujichangamshia anapokuwa wapi? Nyumbani. Wadada, wamama wapenzi, mrudishe waume zenu nyumbani. Waume waongeze kupenda kunyumba, wawafurahie pia. Basi tupite kwengine nguzo. Nguzo nyingine, nguzo ya nne ni msamaha. Tunaweza kuizungumzia pia. Nini msamaha? Jua kwamba mke anakosea sana. Maandiko yanatuambia kwamba mke ni kiumbe kidhaifu, haona nguvu sawasawa na waume. Sharti sasa mume ajue kwamba mke wake ni mdhaifu na anaweza kufanya kosa. Ikiwa ameanguka katika kosa, mume kuwa mpole, kuwa tayari kumsamehe, kuwa tayari kufanya nini? Kumsamehe. Ni kweli unyumba kudhibiti inaomba hekima, kujua jinsi maumbile ya mwanamke sio maumbile sawasawa na mwanaume. Mwanamke anachokipenda ni tofauti na kile mwanaume anachokipenda. Mwanaume ambaye hajue hii anaweza kuubomoa unyumba wake mapema. Mwanamke ambaye hajue hii anaweza kuubomoa unyumba wake mapema. Lakini msamaha ndio wa kwanza, ndio nguzo nyingine ya kuweza kuwa nayo katika familia. Nguzo ya tano, kupanga kwa pamoja, yaani cooperation, kupanga kwa pamoja. Mmepata kidogo, jipangie mkiwa pamoja. Mko na mingi, mjipangie mkiwa pamoja. Hakuna mali ya huyu, hakuna mali ya huyu. Tuna bahati huku kwetu Afrika, zaidi katika nchi hii yetu, hakuna watu ambao wanafanya mariage wanasinye kwenda vile kuwa ni regime matrimoniale de separation des biens, kufunga ndoa kwa kutenganisha mali, yaani ni Eugenie. Eugenie mali yenyewe alikuwa nayo kwake, anasema ewane, kaka yangu niwekee mzuri, ninaenda kwa pitie, lakini sijui kama pitie ataichunga sawa mie, hata ile ni yangu ya akiba, hapaswi kugusa na hapaswi kujua. Ile ni separation de biens, kutenganisha mali. Kijana anasema wewe msika umekuja daire, hauna kazi, mimi nina kazi, Wewe ndio utatumikia, ndio utavalia, utavaraka, utauza kiatu kisha kutumikia ile kiatu, utauza nguo kisha kutumika, utapata kitu kizuri cha kufurahisha kisha kutumika. Nyumba kama zile zipo, lakini si zaidi sana katika Afrika, ni katika nchi za wazungu. Sisi tuna bahati, watu wamefunga pingu za ndoa kwa kupatana na kuweza kuchangia mali zao. Kuchangia sasa mali zao, wanapaswa kupanga pamoja. Ikiwa mmoja amekuja na mbuzi, mwingine amemkutana akiwa na kuku, hiyo mbuzi pamoja na kuku vitazaa kesho ng'ombe, sababu baraka zote zinatoka kwa Mungu. Na hili sasa kupanga pamoja, si watu wanaopanga pamoja. Watu ikiwa hawazungumze, je, ikiwa hamzungumze nyumbani, mtapangia mali zenu pamoja? Kuna wamoja mnakucha. Mimi niweza kuona nyumba kama na hizi, mume anaamka asubuhi, madam, leo tuna watu wa kutulimia mshamba, tafuta chakula. Mke alilala usiku, mmekuja asubuhi, hakukuwa anajua kama asubuhi walimaji watafanya nini, wataenda mshamba. Wewe mwenyewe unakuja tayarisha chakula, unaenda kupelekea watu chakula wapi? Kushamba. Nyumba kama na ile si nzuri na haistahili kwa Wakristo. Wengine kupanga pamoja, mke anaona mume ameenda kazini, swati pitia na mke kazi, anaenda, mke anaangalia, alishaenda sawa. Leo nilipanga kwenda kwetu, leo nilipanga kwenda kusalimia rafiki yangu. Pitia ajue Eugenia alishaenda. Ni vizuri? Hapana, ni kupanga pamoja. Wamekuwa mmoja, mwili mmoja, wazo ikuwe moja, roho ikuwe moja na mwelekeo ikuwe moja. Hizo ndizo ndoa ambazo zinastahili kuonekana siku hizi, lakini shetani amepiganisha yote, anatamani kuondoa, sababu anajua kuwa atakapoondoa furaha, atakapotosha furaha ya ndoa, na mbinguni kwenye tunatamani, tunapambini, tunalala macho tukiomba, hatutaingiaka ikiwa hata nyumbani kwetu hatuna nini? Hatuna furaha. Jambo lingine, na nikikaribia mwisho, inasema kuanza pamoja, mpango iwe pamoja na nia iwe moja, kuwa wazi kila mmoja kwa mwenzake, yaani kuwa na transparency katika maisha. Kila mtu anayetamani unyumba wake uweze kusimama vizuri, sherti aweze kuwa na panga pamoja na mwenzake, mipango yao wao wameweka mbele za Mungu na kuiombea. Jambo lingine ni kwamba watu wanapaswa kutenda mema pia na kutumainiana. Wafanye nini? Watumainiane. Watu ikiwa hawatumainiani, kwa leo unaweza kuwa unakaa hapa kwenye sherehe ya harusi, lakini nyumbani unaweza kusema kwamba unaenda wapi kwa harusi, lakini nyumbani wanatafuta polisi wa siri ambaye atakupata nyuma na kuona kama kweli unaenda wapi kwa harusi. Ikiwa watu hawatumainiani, hata na amani ya roho haiwezi kupatikana. Ikiwa watu hawatumainiani, hata na maendeleo yao haiwezi kuonekana katika familia. Ndiyo maana sasa kwa wandugu wote ambao wamekwisha kujenga nyumba na wapendwa wetu ambao wametuonesha hii tendo nzuri, kwa vijana ambao wanatoa mfano mzuri, wameheshimisha jamaa zao na kuheshimisha hata na kanisa, wametii amri za Mungu na kufanya sherehe kama na hii. Wote sherti waweze kutii hii nguzo, hizi nguzo zote za kuwawezesha kujenga na kupata amani katika ndoa zao. Ndiyo maana inawabidi wote kuondoa uovu wote katika familia, pia na kumpatia Mungu nafasi katika nyumba zao, yaani nyumba ambazo zinaomba. Asubuhi mnakucha mnaomba, magharibi mbele ya kulala mnaomba, hapana kulala kama mbuzi ama ng'ombe. Jambo la lingine ni kwamba watu wanapaswa kuacha dhambi na uasi na kuacha kuasi amri za Mungu. Pombe zinaondoshwa katika familia, tumbako na ulafi vyote vinaondoshwa, kuzini vinatoshwa katika nyumba watu wanapoongozwa na Mungu. Pia hasira Kasirani kubwa ambayo inaonekana katika familia mbalimbali za siku za mwisho, sababu shetani nazo amezizingira, itaondoshwa katika familia. Pia kushurutisha mwenzako itaisha, sababu nataka amani ionekane kwako. Matusi ya nyumbani, mafarakano na magomvi yote yataisha katika familia watu watakapoheshimu misingi hii ya kuimarisha nyumba zao. Pia acha kudharau mwenzako, hata na kumkosea adabu. Kuna watu wanazoea kukosa adabu, lakini kuna pia na mazoezi ya watu, mazoea ya watu ambao wamepata malezi ya juu, taratibu watafuata nini ili waweze kuishi vizuri. Pale sasa wanapaswa kuacha kadharau. Pia watu waweze kuambiana ukweli wanapoishi pamoja, waambiane ukweli. Pia watu wasiweze kuwa baridi mbele ya wenzao. Mke asiwe baridi mbele ya mume, mume asiwe baridi mbele ya mke. Yaani ndiyo tabasamu, furaha inapaswa kuonekana katika sura ya mke, ili mume anaporudia atamani kufika kunyumba mbele ya wakati kuliko kupoteza muda mbali mbali ya familia yake. Na baadaye watu wanapaswa kuishi wakiwa waziwazi pasipo kufichana mali. Wewe usifiche mali mwenzako, sababu hiyo mali unayoificha haina maana kwa nyote wawili. Jambo lingine ni kwamba watu wanapashwa kuishi wakiunga mali pamoja. Kila mmoja anaishi akimuonesha mwenzake waziwazi kuwa amefaidika hii na wameweka hii. Jambo lingine, watu wanapaswa kusikia furaha katika familia zao, wanafurahiana, hata majirani na marafiki nao wanatamani kuona jinsi nyumba hiyo inapendeza. Haya basi, kwa kukomesha, sote tukubali Bwana atutendee nyumba. Sote tukubali kunyenyekea na kupata maandiko matakatifu, sababu Kristo ndio unasaidia wote wa wanandoa kujenga ndoa zao. Inasimama vizuri, muovu shetani anakimbizwa katika familia. Tunamkaribisha Yesu kwa kuwa ndiye mshauri mkuu wetu na ndiye Bwana wa amani. Tuombeane haya sote katika jina la Yesu. Amen.
Uko abantu bororoka.
Yashize ubukwe ibanga ry'ababiri
Ubukwe babiri niyo nkomoko y'abantu.
Yashize ubukwe ibanga ry'ababiri
Ubukwe babiri niyo nkomoko